QTV, we set standards.
Kwanza kabisa nawatakia kila la heri. They know I'm a fan of them. Nimeona mapenzi yao, I know how much they love each other. Kwa hiyo I wish them all the very best. Wanastyliana, they deserve each other.
Okay.
Yeah.
Imekufanya utamani pengine maisha ya ndoa?
No, not now.
Okay.
Not now.
Oh yeah. Thank you so much.
Thank you. This is supposed to be me. Where is out there? He's not in yet. Okay.
Oh yeah. Sawa, ulikuwa unazungumza kwamba umekuwa ukishuhudia sehemu ya mahusiano yao na umeona mwisho wa siku imezaa matunda ya kuwa ni wa mke na mume.
Yeah. Yes. Yes.
Na unadhani pengine ifundishe nini kwa baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanalegalega kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Mi naweza tu nikasema kwamba when it comes to maisha ya ndoa tusione ni mepesi sana, yana complications wake. Kwa hiyo make sure kwamba when you get married, marry your best friend, ndo kama alichokuwa anasema Nandy all the time.
Oh yeah.
I believe kwamba Nenga ni best friend wake na yeah, na watafika mbali.
Are you still waiting for your best friend?
Well, I don't know if I got him or not. Jamani, msiniache.
Okay.
Sawa sawa, Wema, kuna hawa ambao wanasema kwamba eti mastaa wakiwa kwenye ndoa hawadumu bana. Wewe unawaambiaje watu kama hawa?
Nani kasema hivyo bwana? Mbona mastaa wako wengi ambao wanadumu?
Wema, pale unapoona yes, no.
Beyonce na Jay-Z si wako wanadumu mpaka sasa hivi.
Oh yeah.
Na unapoona ndoa kama hivi, kitu gani on your mind kinakuwa kina
Can I please go?
You can.
roll on your mind unapoona ndoa?
Natamani, nakuaga tu natamani na mimi ningepata mtu ambaye atakuwa ni significant other wangu ambaye nitaweza kushare naye.
Yes.